Wale mnaotaka kunichangia kwa ziara ya kwenda Dayton, Ohio, tukutane kule. Tarehe za mkutano, nipe karatasi pale juu. Tarehe za mkutano kule Uingereza kuanzia tarehe 12 nitakuwa katika miji hiyo mbalimbali. Baada ya hapo nitakuwa Ohio tarehe 30 Septemba mpaka nitakuwa 30 Septemba hadi tarehe 1 wiki ya kwanza Oktoba. 30 Septemba tarehe 1 Oktoba. Thereafter nitakuwa tarehe 7 mpaka tarehe 8 Oktoba. Zote nitakuwa Ohio. Lakini tunaweza kuextend tukaenda labda wiki tatu na kadhalika. Baada ya pale nitakuwa North Carolina tarehe 14 mpaka tarehe 15 Oktoba. Baada ya pale mwezi wa 11 nitakuwa naandaa uwezekano wa kurudi huku. Aha. Mshike mkono jirani yako muulize, baba aende asiende? Wangapi anasema nenda baba? Punga mkono wako sema nenda, nenda, nenda. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Wale sasa wanaotuchangia, tumefungua kitu kinaitwa Cash App. Wale wa Amerika wanajua Cash App au Zelle, mitandao ya kutuma pesa na kwa namna hiyo. Unataka kumchangia Bishop aweko Ohio, apate hoteli ya kulala, apate vitu kadha wa kadha, vyovyote vinavyohitajika, utachangia kwa kutumia namba hiyo na jina lako nitaliona hapo. Yoyote duniani, hata Afrika, Ulaya, kokote unataka kuchangia kwa kutumia account kwenye account yetu ya Amerika ya bank ambayo atatuonyesha hapa na kuitaja. Ya Cash App. Ya Cash App. Tutajie namba ya Cash App. Wewe unayetaka kuchangia sasa kwa Cash App kwa ajili ya Bishop Robert, ni hiari yako, sikulazimishi. Ukitaka kuchanga, usipotaka sawa tu. Lakini wako watu ambao Mungu ndio unayesema nao hasa, ambao Mungu amewaandaa. Wewe ukiona huwezi kuchanga, Mungu hajakuandaa. Lakini mimi nazungumza na mtu ambaye Mungu amefanya nini? Mwingine ana uchungu, anatafuta hela, anataka hela, anataka vile vile. Wewe hujaandaliwa, kaa pembeni. Yuko ambaye anasema sema hata sasa baba tuchange. Taja.
Haleluya. Cash App namba ni hivi, 937 960 2259.
Rudia.
Narudia tena. 937 960 2259. Ukitafuta Cash App kwa majina inaitwa ni Canaan Ministries.
Sawa sawa.
Narudia tena. Canaan Ministries ndio jina ya Cash App.
Haleluya. Hela yako itaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Canaan kule Ohio, na mimi nitaisoma hapa. Mtumishi wa Mungu ataisoma hapa, ataniambia. Utaona siku moja nimekwambia nawashukuru sana wanangu mliochanga. Lakini wako watu wanachanga hata sasa. Endelea kuangalia simu, utaona wameshaingiza chochote ambacho Mungu amekubariki kwacho. Amina. Tunashangilia leo, lakini shetani atageuza haya maneno kama silaha ya kukushambulia. Kusema naona mwenzenu amefungua akaunti huko, unafikiri ni wako kwenu hapa, huyu amehamia Amerika. Maneno ya kipumbavu hayo. Amina. Mimi nahubiri ulimwengu mzima. Utaniona hapa, sina kikao, sina makao. Utaniona niko Zambia, niko Lubumbashi, nimekaa kwa wiki 2 ama 3. Na mialiko kila mahali. Lubumbashi napanga hata naangalia ratiba iweje, lakini tayari makanisa hivi niende Lubumbashi wameniambia mwezi mzima. Sasa sijui hata nifanyeje. Lakini tuna kanisa tunaliandaa Zambia, utaliona tu kwenye ufunguzi hapo, kwenye wakati ujao. Hii ni international. Hebu mshike jirani yako, mwambie tupo kimataifa zaidi. Haya. Mwenye wivu ajinyonge tu.
Ukiwa na wivu wewe jinyonge tu. Utakutana na shetani wako huko. Amina. Lakini hii Kanani inabidi tushangilie sana kwamba mwanzo ni kupitia Dayton, hii neema itaingia Amerika mzima.